Mchezo wa leo katika duru ya pili katika ligi kuu ya NBC Premier League, kwako wewe unadhani ni mchezo ulikuwa wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata alama tatu. Hongera kwa wachezaji wetu, wamepambana kuhakikisha kwamba tunaendelea kukusanya alama. Kwa mpaka sasa hivi tuna alama 10, amini tuna alama 49 kwenye alama 13, 11 zimebaki 8. So tunaendelea kufurahi, tunaendelea kuenjoy na kiukweli kabisa tutaendelea kuzikusanya alama na tunaamini kwamba sisi tulikuwa tumeshaamini kwamba wao ni mabingwa. Lakini ubingwa walikuwa nao kwenye mikono, ila tunavyoona ni kama wanauchezea chezea hivi. Sasa sisi ambao tuko serious na ubingwa tutawaonyesha kwamba ni kwa namna gani hawataamini macho yao. Yaani kombe tonge litatoka kwenye mdomo wao.
Kiwango bora kabisa cha nani Henock Inonga kwenye kucheza leo kama namba 6. Kwako unadhani ni mchezaji wa aina gani labda?
Henock Inonga ni kiraka yule. Yule ni kiraka, yule anaweza kakata goalkeeper yule. Anaweza. Yaani anaweza kumta Manula akakaa goalkeeper Inonga na tukapata matokeo. Kwa hiyo binafsi yangu naendelea kufurahi, ni mchezaji mzuri na bado tunamhitaji, anafanya makubwa. Ni sio mchezaji wa kubahatisha, sio mchezaji wa game moja. Kila game kwake ni kama finali, anaonyesha kiwango chake. Unaweza kuona kwa namna gani mwalimu ameweza kumtumia kwa namba 6 na ameweza kufanya vizuri pia.
Mwendelezo wa Bocco katika mechi ya pili sasa anafunga. Kwako wewe unadhani ni mchezaji wa aina gani?
Papa John Raphael Bocco is back, Johnny Johnny yes papa is back na anaendelea kufanya vizuri. So tunaendelea kumtia moyo kwamba bado ana heshima kubwa kwenye ligi yetu ya Tanzania kama mchezaji mzawa. Ni mchezaji ambaye anastahili heshima yake. Hakuna mchezaji yoyote Tanzania hii ambaye amefikia magoli zaidi ya 100 kutoka kwa John Raphael Bocco. So tunamheshimu, tunampenda, tunamkubali na bado ataendelea kufanya maajabu. Sasa hajacheza mechi nyingi sana Bocco. Kuna mtu amecheza mechi ana dakika karibia 300 zinaenda. Ana goli 12, kelele zimezidi kuwa nyingi sana. Lakini John Raphael Bocco anatuliza mpira, anashinda leo kwenye hali, yaani kwenye nafasi ngumu na tunaendelea kumwamini. So kwangu naona kwamba John Raphael Bocco sasa amerejea. Yaani ile gundu la John Raphael Bocco limehamia kwa Mayele.
Clean sheet nyingine tena kwa upande wa Aishi Manula. Kwako wewe unamzungumziaje?
The number one goalkeeper. Tunaposema Aishi Manula Tanzania 1 hatuongei kwa kubabaisha, unaweza kumuona kwenye mashindano ya kimataifa jinsi gani anafanya vizuri, ya ndani unaona. So hatuna mashaka naye na ndio maana halisi tunamuita Tanzania 1 Aishi Manula. Msitake kutufananishia Aishi Manula na magolikipa wengine wengine ambao wanaweza kaomba sababu bila tatizo lolote. Kwa hiyo binafsi yangu bado tunaendelea kumwamini, tunamkubali, tunampenda na tunaamini kwenye uwezo wake.
Unadhani unawaambia nini sasa mashabiki kwa upande wa wapinzani wenu sasa?
Hatuna mpinzani Tanzania.
Kwa hamna mpinzani. Serious.
Sisi hatuna mpinzani Tanzania. Yaani mkituambia tuna mpinzani mnatukosea. Simba haina mpinzani Tanzania hii. Mnyama hana mpinzani Tanzania hii.
Ana alama
Wao wabaki tu, wao wabaki kwenye kipengele cha watani wa jadi, watani wetu kinawatosha. Na kamati ya mapokezi pia inawatosha. Lakini sio watani wetu. Hatuna mpinzani wetu Tanzania. Sisi wapinzani wetu ni TP Mazembe, AS Vita, na maklabu mengine barani Afrika. Kwa Tanzania mnatukosea heshima, mnaikosea klabu yetu heshima, hatupendi na hatupendezwi. Wao wabaki kwenye kipengele cha mtani, kipengele cha malalamishi, kipengele cha kuhisi wanarogwa, na tunawaambia wakijua huu sisi tunajua huu.
Swali hili ni kwako wewe. Unadhani ligi yetu ni dhaifu?
Ligi sio dhaifu. Ligi sio dhaifu, na umeliuliza hili swali kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kutokana na meneja wa habari. Meneja wa habari hakusema ligi ni dhaifu. Amesema timu nyingi ni dhaifu. Unaweza ukaona ni timu tatu tu ndio ambazo zimefikisha alama 30. Kwa hiyo alivyozungumza hivyo mimi nilimuelewa kwa engo tofauti. So unapozungumza jambo kila mtu anapokea kwa upande wake. Sijasikia kauli ya kusema ligi ni dhaifu, ila nimesikia kauli ya kusema timu nyingi sasa hivi ni dhaifu. Na timu nyingi zinapambana, zipambani kupanda juu, zinapambana zisishuke daraja. Hilo lina ukweli na lina uwazi. So alivyozungumza meneja wetu wa habari habahatishi, sio mlopokaji. Kwa hiyo anavyozungumza msomi bwana yule.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Tujitokeze kwa wingi, kila mechi kwetu ni fainali, na tuwaambie tu kuna watu hawataamini macho yao. Kuna watu watafukuzana. Kuna watu tutawapokonya tonge mdomoni. Tunaongea na tunajiamini. Kama hawaamini kitakachotokea Dodoma, naomba unitafute tena. Hawaamini macho yao.